Karibu tena, leo tuko katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 11 mlango wa 15 kama tulivyosomewa leo siku ya Jumapili tarehe 15 mwezi wa Disemba 2019. Tarehe ya leo na sura ya leo zinafanana. Sijui kwa nini imetokea hivyo. Mlango wa 15 tarehe 15. Mlango wa 15 kama mlivyosomewa ni mrefu sana na mistari 58. Tutaangalia kama tutaweza kuhubiri wote kwa wakati mmoja. Kama tutaweza kufanya hivyo tutamalizia, tusipoweza tutamalizia wiki ijayo. Lakini tutaanza sasa. Mlango huu unaongelea hoja moja kubwa inayohusu habari za ufufuo. Kwenye Biblia ya Kiswahili ninapenda kutumia neno kiama. Mara nyingi kiama, picha unaposema kiama ya wafu, sijui kama labda mtu mmezoea kulisikia hilo neno. Linataka kumaanisha kama siku ambapo watu wote watakufa, si ndio? Lakini kimsingi anapoongea katika King James, anaposema ile, anapotumia neno kiama ya wafu, actually anachoongelea ni ufufuo wa wafu. Watu wote waliokufa tangia nyuma na watakao kuwa hai wakati huu ambao hawataona mauti kamwe. Wale ambao watakuwa wako katika Kristo, wamemwamini Yesu Kristo. Yesu alisema mapema akasema yule ambaye ataniamini hata atakayeishi akaendelea kuniamini hataona mauti kamwe. Kwa hiyo lakini habari yake yote sura ya leo hii mistari yote 58 inaongelea habari ya ufufuo. Kwa hiyo ndio sura maalum kabisa kwenye Biblia nzima inayofafanua hatima ya mwanadamu baada ya maisha haya tunayoishi. Hakuna mwanadamu yeyote yule ambaye aliwahi kuishi bila kufa. Sasa swali la msingi huwa ni je, baada ya kufa kuna nini? Mimi nimeona watu wanakufa. Mtu anatoka katika fikra unamuona kabisa. Unamuona anaweza kasema vitu anavielewa, baadaye unaona anaendelea kupotea. Kumbukumbu roho inaondoka, hujui imeenda wapi. Na ni vitabu vichache sana, ni imani chache sana ambazo naweza kumwambia kwamba maisha baada ya kufa ni nini. Na yote yanasema uongo. Isipokuwa sura hii, isipokuwa kitabu hiki cha Biblia. Kwa hiyo nafikiri ni vizuri kwa sababu ni swali, ni fumbo kubwa. Katika na angalia anasema mwishoni kabisa, anasema adui wa mwisho kabisa atakayeondolewa, atakayeshindwa ni mauti. Yaani vita vitapiganwa, mpinga Kristo atapigwa, sijui vitu gani, nini na mili inaharibika itaharibika na nini. Lakini hatima ya habari zote ni mpaka hiki kitu kinaitwa mauti kishindwe. Na anasema je, kuko wapi kushinda kwako e mauti? Leo hii hakuna mtu aliyewahi kuishinda mauti. Hata mmoja. Mwanadamu anaweza kaamuka akafanya vitu vingi sana. Unaweza kusema sasa mbona unaongea vitu vya kutisha? Kwa sababu viko kwenye sura ya leo. Anaweza akafanya vitu vingi, akaonyesha uzuri wake, akaonyesha elimu yake, akaonyesha pesa yake, akaonyesha ukoo wake, akaonyesha kila kitu chake, lakini siku ya mauti wote huwa wanafanya hivi. Kila goti linapigwa siku ile. Sasa Paulo anachukua mistari mingi, ndio sababu nafikiri ndio sura ndefu kuliko zote alizoandika Paulo. Kuliko zote kabisa. Kuelezea hii habari. Kwa hiyo naomba sasa tutaenda tukiona umuhimu wa hii habari, na nadhani inabidi tutoke tukiwa tumeelewa ni nini baada ya maisha yetu haya miili inayoharibika. Tutoke tumeelewa ni nini kinachokuja baada ya maisha ya mwanadamu kukoma katika hii dunia inayoonekana kwa macho. Anaanza hii sura ukiisoma vizuri imegawanyika katika makundi kama matatu makubwa, hasa mawili lakini matatu vile. La kwanza anaongelea kufufuka kwanza kwa Kristo mwenyewe. Anajadiliana au anajenga hoja kuonyesha kwamba maana kulikuwa kuna maelezo mpaka leo kwamba Kristo hakufufuka. Na anaonyesha kwamba bila kufufuka kwa Kristo basi hakuna mwingine atakayefufuka. Na anasema Kufufuka kwa Kristo ni malimbuko. Yaani ni zao la kwanza la ufufuo wa milele. Na naomba labda naweza nikasahau kusema hii, ngoja niseme kabla sijasahau. Kufufuka kunakoongelewa hapa ni kule kufufuka kwa milele kusiko mtu hafi tena. Kuna watu wengi walishawahi kufufuka. Anasema leo sijui Mungu amefufua mtu. Ni uongo kwanza ule. Hawafufui. Lakini wale waliofufuliwa kwenye Biblia, kwa mfano mzuri Yohana mlango wa 11, kuna mtu alikuwa anaitwa Lazaro, alikuwa na dada zake, maumbu zake wakaitwa Martha na Mariamu. Lazaro alifufuliwa na Yesu baada ya siku 4. Unaweza kusema sasa Kristo anakuwaje mfufuliwa wa kwanza, anafufukaje wa kwanza? Kwa sababu ufufuko wa Kristo na ufufuko tunaoongelea leo sio ufufuko wa hii miili inayokufa tena. Lazaro alikufa tena. Kuna watu wengi walifufuka wakafa. Elisha kwenye Biblia alimfufua mwana wa mwanamke Mshunami. Elia alifufua mtu. Paulo alifufua mtu kwenye mlango wa 19. Mlango wa 19 nadhani Yesu. Walipokuwa wanahubiri mpaka usiku mtu akafa, akaanguka aliyekuwa amekaa dirishani alifufua. Lakini hawa watu wote walikuja kufa baadaye. Sasa ufufuo unaoongelewa huu ni ule ufufuo usioharibika wa milele. Ule wa mwisho ambao miili inabadilika. Tumetoka kuona pia kwenye kusomewa kwamba damu na nyama, hii miili yenye damu, ndani ya mwili lazima kuwe na damu. Mtu akishua damu lazima aongezewe damu. Akikosa damu anakufa. Hii damu inayoleta uhai haiwezi kafika mbinguni. Lazima iondoke ije miili mingine. Sasa tutakuja kuona ile miili. Sasa sehemu ya kwanza ni ufufuo wa Kristo ambao ndo unajenga hoja ya ufufuo wetu sisi wenyewe tulio katika Kristo Yesu. Sehemu ya pili inaongelea, kwa hiyo ni kama ni sehemu mbili ndani ya sehemu moja, kwamba habari za kufufuka kwa Kristo kama Kristo mwenyewe, kama limbuko la walio hai, walio hai kwa maana wasiokufa tena. Kwa sababu Yesu mwenyewe anasema tazama mimi nilikuwa nimekufa lakini sasa niko hai, kwenye Ufunuo mlango wa kwanza. Na sasa sifi tena, siwezi nikafa tena. Na kwa sababu kazi alikuwa ashaimaliza. Na kule kufa alikufa, alikubali. Anasema mimi mwili wangu nautoa mwenyewe, hakuna anaye nilazimisha, ili kusudi niweze kuwakomboa walio wengi. Sehemu ya iliyoungana na hiyo ni kufufuliwa kwetu kwa vile Kristo amefufuka. Tunakuwa hai kwa sababu Kristo yuko hai. Na yeyote aliyoko nje ya Kristo hawezi akawa hai milele. Unaona kwamba kuna kundi la pili ambalo litaitwa wafu wa milele. Wasio hata siku wakitolewa makaburini wanasimama mbele ya kiti cha hukumu wakiwa wamekufa bado. Hawana uwezo wa kujitetea kwa sababu muda wa kujitetea ni sasa. Muda wa kujitetea ni sasa, kumkiri Yesu Kristo kwa kinywa chako, changu na kumwamini rohoni. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna kufufuka kwa Kristo na kufufuka kwa wanadamu. Sehemu ya pili anayeongelea muda mrefu kuanzia mlango wa 35 na kuendelea. Kwa hiyo ilikuwa ni mlango wa mstari wa kwanza mpaka mstari wa 34 ndio alikuwa anaongelea habari za kufufuka kwa Kristo na sisi wenyewe. Sehemu ya pili sio mlango by the way, ni mstari. Mstari wa 35 mpaka mwisho wa sura ndio anaongelea habari za ile miili itakayofufuka itakuwa inafanana fananaje, utofauti wake na hii tulio nayo. Kwa hiyo ni sura muhimu sana. Sasa katika utangulizi huu ngoja tuendelee sasa tuijadili. Tusome ile mstari. Anasema mstari wa kwanza anasema, basi ndugu zangu na waalifu ile injili niliyowahubiri ambayo ndiyo mlioipokea na katika hiyo mnasimama na kwa hiyo mnaokolewa ikiwa mnayashika sana maneno niliyowahubiri isipokuwa mliamini bure. Anaanza kuonyesha kwamba habari za kufufuka zimeungamanishwa na injili. Huwezi kufufuka nje ya injili. Na injili ni habari njema. Injili ni kwamba nilikuwa natakiwa nife, nihukumiwe, lakini nimepata msamaha bure kwa kuliamini jina la Yesu Kristo moyoni na kulitamka na kulikiri kwa kinywa. Kwa hiyo anasema hiyo injili niliyowahubiri ndiyo mlioipokea na katika hiyo mnasimama. Anasema mkishaipokea injili sio unakaa chini sasa. Unasimama nayo. Lazima tusimame na injili. Unaamuka siku ya Jumapili, unaenda kanisani, unaenda unakaa masaa mawili matatu unasikiliza injili ile. Unasimama nayo.
Unaweza kusema sasa kusimama ndo kukaa. Ndio, kwa sababu unatakiwa uwe macho. Kuna watu wengine wanafika kanisani unafikiri wamefika hotelini, wameenda kusinzia. Lazima tusimame. Huwezi kuwa umesimama umelala hata siku moja. Kwa hiyo anasema tunasimama. Na kwa hiyo mnaokolewa. Anasema ni kwa ajili ya injili wokovu unafanyika. Hakuna mtu anaweza kuokoka bila kupata kuokoka dhidi ya mauti ya milele, dhidi ya hukumu ya milele, bila kupata hiyo injili. Anasema ni kwa hiyo mnayookolewa nayo. Ikiwa mnayashika na sana maneno ninayohubiri isipokuwa mniamini bure. Unajua kuna watu wanaweza kuhubiriwa injili hata mara 500. Lakini asiishike, asiisikie, asiikubali. Wengi tu. Mafarisayo walisikia injili ya Yesu na walikuwa wanapenda kukaa pembeni wanamsikiliza. Wakati badala ya kuipokea iwaponye wako wanafikiria namna ya kumwangamiza. Kwa hiyo anasema mtakapoisikia injili isiishie kuisikia tu, muipokee, msimame nayo na katika hiyo muokolewe. Tuendelee mstari wa 5 anasema kwa maana aliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyoyapokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kama yanenavyo maandiko, na ya kuwa alizikwa, na ya kuwa alifufuka siku ya tatu kama yanenavyo maandiko, na ya kuwa alimtokea Kefa tena na wale thenashara. Mstari wa 6, baadaye aliwatokea ndugu zaidi ya 500 pamoja, katika hao wengi wanaishi hata sasa, ila baadhi yao wamelala. Mstari wa 7, baadaye alimtokea Yakobo tena na mitume wote, na mwisho wa watu wote alinitokea mimi kama mtu niliyezaliwa si kwa wakati wake. Tuishia mlango mstari wa 8. Baada kuanzia mstari wa 3 anaunganisha maneno mengi kuonyesha jinsi Yesu Kristo alivyofufuka na makusudi yake alifufuka. Of course alikufa, anaonyesha sio kufufuka tu, anaongelea hatua zote. Alivyokuja, akafa, akazikwa, akakaa kaburini siku tatu. Biblia inasema roho yake ikaenda katika jehanamu, kalipiza jehanamu yako na ya kwangu. Alafu baada ya siku ya tatu akafufuka. Na alipofufuka anatokea watu mbalimbali, anasema anamtokea Petro. Biblia inatumia neno Kefa. Akatokea wale thenashara, mitume wale walikuwa wamebaki 11 na Petro akiwemo, lakini alafu anawatokea ndugu kama 500 kwa wakati mmoja. Alafu anamtokea Yakobo. Yakobo huyu ni ndugu yake Yesu, ni mtoto wa Mariamu na Yusufu kwa jinsi ya mwili kabisa. Anaitwa ndugu yake Bwana, ndugu yake Kristo. Sio Yakobo mwingine ambaye ndiye alikuja kuandika Injili ya Yakobo, kitabu cha waraka wa Yakobo, sio Injili, okay, Injili au waraka. Akawatokea na mitume wote. Sasa hapa kuna vitu vingi tunaweza kuviongea kwa wakati mmoja na vyote ni vya kutujenga kiroho. Kusudi tujue kweli. Anasema nanyi mtajua kweli na ile kweli itawafanya huru. Usipojua kweli huwezi kuwa huru. Sasa tuangalie vitu kadhaa. Kwanza, kitu cha kwanza tunaona kwamba anasema mstari wa 3 anasema kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Zetu ni akina nani? Hem, tuende katika kitabu cha Yohana wa kwanza mlango wa pili. Yohana wa kwanza mlango wa pili mstari wa pili, tusikie Kristo alikufa kwa ajili ya nani? Yohana wa kwanza mlango watu wengine wanawaambia unawapelekea nje na kwambia mimi Muislamu. Mimi tena hatujaanza kupelekea Wahindi. Ndio kabisa wanaweza kukumwagia maji ya mchele nadhani. Lakini Biblia inasema hivi, Yohana wa kwanza mlango wa pili mstari wa pili Biblia inasema hivi: naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu. Anaendelea kutumia neno lile wetu, zetu. Wala si kwa dhambi zetu tu, bali kwa dhambi za ulimwengu wote. Yesu Kristo hakufia baadhi ya watu. Alikufa kwa ajili ya wote, dhambi za ulimwengu wote, ili yeyote aliyeko tayari kupokea apokee. Kwa hiyo hakuna mtu atakaye kuja kusimama siku ya hukumu aseme kwamba Kristo hakunifia mimi. Anasema hapana, wewe ulikataa tu. Biblia inasema ukisoma katika kitabu cha Waebrania mlango wa 9, huu mstari ni maarufu sana, mstari wa 27 anasema Kama vile mwanadamu alivyowekewa kufa mara moja. Tunaongea habari za kufa na kufufuka leo. Kwa hiyo tuna hiyo mstari tuinaigusa. Anasema kama mwanadamu alivyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa hukumu. Wote tunakubali kwamba Mungu hawezi akaruhusu mwanadamu aishi, jambazi aibe, mtoa mimba au atoe mimba, mla rushwa ale rushwa, mwizi aibe, mtu anayeua watoto awafanye nini mashoga alafu wafe tu awaache waende. Hapana. Mungu hawezi kufanya hicho kitu. Anasema lazima yale matendo mtu aliyotenda katika mwili wake lazima yahukumiwe. Haiwezekani. Wewe niulize. Mtu anakuja anatoka anakuwa jambazi, anaweza kaua watu hata 500. Majambazi hapo mengine. Tuko tunasikia kina Carlos wa huko Amerika Kusini. Au watu 500 afe alafu tu Mungu amwache hivi hivi. Hapana. Haiwezekani fujo iliyoko duniani iendelee tu. Ulevi, mtu anaweza kalewa akapata shilingi 10,000 akainywa akaimaliza, watoto wakalala njaa. Unakuta mtoto amekondeana kwa sababu baba yake anakunywa pombe. Alafu hizo dhambi Mungu aziache tu, mtu akifa aondoke tu. Hapana. Lazima Biblia inasema tusimame katika kiti cha hukumu. Na kile kiti cha hukumu kila mtu atashindwa ile kesi. Ni kesi ngumu sana. Ndio Biblia inasema. Nani anaomba kwamba tukubaliane labda. Je, ni vizuri Mungu asihukumu dhambi watu wanaotuonea, tunaowaonea, dunia iwe uwanja wa fujo kusiwe na kahukumu baadaye? Lazima kuwepo na kahukumu. Kwa sababu tukikaacha hivi hivi watu wataumizana. Kwa hiyo ndio sababu Mungu anasema kwamba neno linasema lazima Mungu sasa baada ya mtu kutoka mwilini asimame katika hukumu. Biblia inasema katika Waebrania mlango wa 9 mstari wa 27. Na sehemu nyingi nyingine Ufunuo, kitabu cha Ufunuo ni habari za hukumu tupu kuanzia hukumu za mwilini mpaka za rohoni. Sasa matumaini tunayopata katika kitabu cha leo ni kwamba Kristo alikufa kwa ajili ya hizo dhambi. Na ukisikia mtu labda alikuwa ni jambazi, hata kama ameua watu hata 20, 50, watu wangapi, akifika hatua ya kumpokea Kristo, huyo mtu kapona. Na hiyo dhambi yake ataijutia. Na hiyo dhambi yake itasamehewa. Kwa hiyo mtu atakaposimama katika kiti cha hukumu, sijui atakuwa amesimama, sijui atakuwa amekaa chini, sijui atakuwa amepiga magoti, atakaposimama kizimbani atakuwa hana wakili. Wakili wetu ni Kristo. Umemkataa wakili, unasimama peke yako. Kiti tutakuja kuona kwenye mlango wa 20 kuanzia mstari wa 11 kitabu cha Ufunuo, watu watasimamishwa pale mbele ya kiti cha Baba cha hukumu, kile cheupe kinaitwa. Sasa hao ni watu waliomkataa Yesu Kristo. Wamemkataa Yesu kwa sababu Yesu, Biblia inasema, tumetoka kusoma kwamba alikufa kwa ajili ya dhambi za ulimwengu wote. Swala ni kuzibeba na kuzipeleka kwake. Kuzibeba na kuzipeleka kwake. Swala ni kusema kwamba Yesu Kristo, ninakuamini wewe kama mwokozi wangu, ulikufa na kufufuka na kunipa uzima wa milele, naomba ukakiri kwa maneno yote yale utakaoona au kaongozwa na mtu. Hicho ndio kitachofanya watu washindwe kupata huu msamaha wa dhambi ambao ni wa dunia nzima. Juzi juzi, ngoja nitoe mfano ambao unaeleweka kidogo. Juzi juzi kuwa kuna kesi hapa za kitaifa hapa. Kiongozi wa nchi, rais wa nchi akasema watu wote wenye kesi za mambo ya uhujumu uchumi sijui na nini waandike barua kwa mkurugenzi wa mashtaka wasamehewe. Kwa hiyo msamaha uko umetoka kwa wote. Lakini sharti ni moja, ilikuwa ni kuandika barua. Sasa watu wengine nasikia wakaogopa, wanasema tukiandika tutakuwa tumejishtaki. Vivyo hivyo mimi nilikuwa nafanya mfano wa Yesu Kristo, anasema mtu yoyote anayetaka dhambi zake zisamehewe aje mbele yangu, ajishtaki mbele ya Kristo, aseme Bwana mimi ni mwenye dhambi. Watu wanasema hapana. Nikijishtaki nitakuwa sina ruhusa kuendelea kulewa pombe zangu.
Nikienda kwa Kristo atanizuia kuendelea kunywa pombe zangu, atanizuia kufanya vitu gani. Wazi kuna dhambi nyingine utajikuta automatic unalazimika kuziacha. Kwa sababu utakuwa mwenyewe unaona aibu, lakini sio kuacha dhambi kwa kutufikisha mbinguni, ni kumkiri Yesu Kristo na kupokea msamaha. Ni kuandika barua ya kuomba msamaha. Ninakuomba wewe unayenisikiliza ulioko kaa hapa na wewe ulioko mbali unayetusikiliza kutokea mbali, usiruhusu nafasi ya kuandika barua kwa Kristo ya kuomba msamaha ili kusudi upate ufufuo wa uzima wa milele. Usiruhusu hiyo nafasi ikapita leo au kipindi hiki. Wokovu ni leo, wokovu ni sasa. Sasa wokovu ni leo, wokovu ni sasa. Wakati utakapokuja hizi kumbukumbu zitakuja na watu watajuta, watalia machozi na kuomboleza. Sasa tutarudi kidogo katika somo kwamba tumeona kwamba Yesu Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, lakini Biblia inafafanua kwamba sio dhambi zetu, ni za ulimwengu wote. Amewafia Wahindu, amewafia Wayahudi, amewafia Wabudha wa nchi za Mashariki, Mongolia, Japani, China, wapi kote huko, amefia watu wa Afrika, watu wa mabara yote waliokuwepo maadamu wakiwa hai. Amewafia Yesu Kristo. Ni swala tu la kulikiri jina lake. Anasema yote atakayetamka kwa kinywa chake na kukiri moyoni kwamba Kristo ni kumkiri Kristo moyoni na kutamka kwa kinywa na kuamini moyoni kwamba Mungu Baba alimfufua katika wafu, huyo ataokoka. Anasema yeyote atakayelitia jina la Yesu Kristo. Warumi mlango wa 10 mstari wa 13. Yeyote atakayelitia jina la Yesu Kristo ataokoka. Lakini sharti ni moja. Usilitie jina la Yesu Kristo ukaitia majina ya watu wengine. Huwezi ukamuitia Yesu Kristo, ukamuitia na Maria, ukamuitia na Papa, ukamuitia na mchungaji wako, ukaitia na pesa zako kama ndo kila hapana, muamini Yesu Kristo peke yake. Tunaendelea sasa. Sihitaji kufafanua mistari mingi, lakini mistari inayoendelea mstari wa 4, wa 5 mpaka wa 6 hivi anaongelea hatua za ukombozi wa Kristo, kwamba ilihusika na kuja katika mwili, alitwaa mwili akakaa kwetu, akafa, akazikwa, akalipia mauti yetu kule kaburini ndani katika siku tatu, na baada ya hapo akafufuka, akapaa mbinguni, akatwaa mwili wa utukufu usioharibika. Huo ndio ukaitwa ufufuo wa malimbuko, mfufuo wa kwanza, mtangulizi wetu. Huwezi ukapeleka watu sehemu ambapo wewe mwenyewe hujawahi kufika. Utawaongozaje? Lazima Kristo akitaka kutuongoza katika ufufuko atangulia afufuke yeye ili kusudi sisi tufate baada yake. Kwa hiyo ndicho neno la Mungu linasema leo hii. Anaendelea. Anataja orodha ya watu waliowatokea, na hii ina maana nyingi ndani yake, lakini kubwa kuliko zote ni kwamba imani yetu sio imani ya kuamini bure bure, ni imani iliyojengwa juu ya ushuhuda. Kufufuka kwa Kristo kulionwa. Maaskari waliokuwa wanamlinda walikiri kwamba hayupo. Ukisoma na tutaenda pale baadaye kidogo kwenye Mathayo, walibidi waanze hasa kufanya mipango ya kudanganya na kulipana pesa. Uongo ukafanyika juu ya mauaji. Yaani wamemua alafu wanaanzisha uongo. Na leo hii ule uongo upo mpaka leo, wanakuambia Kristo hakufufuka. Wapo watu wanaoamini hivyo. Na Paulo anasema kama Kristo hakufufuka basi na ninyi mjiandae kwamba hamtakaa mfufuke, kwa sababu mfufuaji ndio huyo huyo. Bila huyo kufufuka na ninyi hamtafufuka. Kama mtu hayupo kufungulia mlango hutatoka nje, lazima atoke afungue mlango watu waweze kutoka. Kwa hiyo ndicho anachoonyesha kwamba imani yetu imejengwa sio imani. Unajua kuna imani nyingi unaambiwa fulani sijui alikuja sihitaji kuzigusa gusa leo siko katika huo upako. Lakini imani nyingi zimejengwa. Mfano katika okay, kwa sijui kama labda kuna mtu ambaye ana interest hiyo. Lakini nimekuwa nafuatilia imani kwa mfano kama za Kihindu. Kwa kiasi, usifuatilie sana.
Unakuta ni kama hadithi hadithi, sijui alitoka nani, sijui Ajuna kamuona nani, sijui ni hadithi tu. Lakini Biblia inatuonyesha kwamba kufa Yesu alionekana kwa macho, aliuawa katikati ya watu wengi, kufufuka kwake kulionwa na maadui zake, na zaidi pia kukaonwa na watu waliokuwa hawaamini. Mtu wa kwanza alikuwa Petro. Mungu huwezi kujua kwa nini Petro alikuwa wa kwanza kumwambia wewe inaonekana ulikuwa huamini amini. Mpaka unanitelekeza vile vile inaonekana ulikuwa unafikiri kwamba habari zimeisha. Njoo sasa uone imefufuka. Wakaonyeshwa na wale mitume, anaita thenashara ni 12. Japo walikuwa wameshapungua. Anatoka pale anasema akaona na watu 500. Watu 500 anasema na walio wengi mpaka injili inaandikwa wapo mpaka leo, wengine wameshalala mauti. Biblia inaposema atakuja kuona neno kulala kibiblia ni mtu yeyote anayeamini huu mwili anapokufa anakuwa amelala. Anakuwa amelala kwa sababu ule mwili utafufuka tena. Biblia inaposema kufa inamaanisha mara nyingi sana inamaanisha watu ambao hawana matumaini katika Yesu Kristo. Kwa hiyo anasema hawa watu wapo, kama mkitaka nendeni mkawaulize. By the time mlango wa 15 unaandikwa, anasema hawa watu 500 wapo walio wengi, nenda mkawaulize. Sio imani za hadithi hadithi. Unajua leo hii hata katika hii sayansi tunafundishwa vitabuni kuna hadithi za uongo nyingi, huwezi kuziprove kisayansi. Unaambiwa kulikuwa kulitokea Big Bang, sijui mlipuko. Ule mlipuko ulipolipuka ukatengeneza molecules, zile molecules zikawa zinajiunganisha, baadaye zikaingia baharini, zikatengeneza wadudu wadogo wadogo, wale wadudu wakazaa samaki. Samaki wakabadilika badilika, wakaotaota, wakakata mikia na nini, wakawa kama wanyama wa ardhini. Wanyama wakasimama simama, baadaye wakawa kama nyani, nyani wakawa binadamu. Ni hadithi za uongo kabisa. Hiyo habari utaiaminije? Paulo anasema mimi sihubiri sayansi ya kufikirika. Ninasema kitu ambacho nenda kaulize watu walioona. Nenda kamuulize, anawaambia askari wa Kirumi alipoona kifo tu cha Yesu anasema hapana, hakika huyu mtu tuliyemuua Wayahudi ndugu zake wamekataa, lakini huyu mtu alikuwa mwana wa Mungu. Yule askari alikiri anasema hapana, sijawahi kuona mauti ya namna hii. Askari wanaua. Kwa kazi ya kuua wahalifu. Sijui kama ni sahihi au sio sahihi. Lakini alipoona kifo cha Yesu anasema na ile giza iliyoangukia dunia, na anasema pana uhakika huyu mtu, naamini yule mtu aliokoka kwa matendo yake. Sasa imani yetu ni ushuhuda, sio vitu vya kufikirika. Petro aliona, alifika kaburini, mitume 11 waliona, watu 500 kwa wakati mmoja walimuona Yesu, Tomaso alimuona Yesu. Kwa hiyo ufufuko wa Yesu Kristo, Paulo anasema mimi sihubiri habari za kubahatisha. Lakini pia naomba kuna kitu najifunza hapa ukisoma mstari ule wa 6 wa 7 anasema baadaye akamtokea Yakobo. Yakobo huyu ukisoma katika mlango wa 7 wa Yohana walikuwa wanamshangaa shangaa Yesu ndugu zake. Wakasema walikuwa hawaamini kama kweli huyu ni anaweza akawa ni ana nguvu za kimungu, ni Mungu huyu katika mwili, haipo. Lakini baadaye alipowatokea wale watu ambao walikuwa hawaamini kama adui yako hivi tu niulize, ukiwa na rafiki yako akusema kitu kizuri na ukawa na adui yako akakusema kitu kizuri, watu watamwamini nani? Adui watakiamini hicho kitu kwamba kimetokea wakisikia adui anasema kitu kizuri juu yako, au wakisikia rafiki anasema? Wataamini wakisikia cha adui. Kwa sababu adui mara nyingi atakusema vibaya. Mtu usiye kimsingi ndivyo ilivyo. Rafiki sana anaweza akakupamba. Anaingia Yakobo aliyekuwa hamwamini Yesu anasema sasa na mimi nimeamini. Tomaso alikuwa haamini. Tomaso alikuwa haamini. Kwa hiyo watu ambao ni katika wale thenashara, Tomaso alikuwa miongoni mwa watu wasioamini. Na yeye alisema kabisa kusoma katika kitabu cha Yohana mlango wa 20 mwishoni pale, na labda tutafika pale au tutafika wiki ijayo. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba Yesu alitokea wale watu ambao walikuwa wana wasiwasi.
Ili kusudi ushuhuda wao uaminike. Kwa sababu angetokea watu waliokuwa wanamwamini. Kwa mfano kulikuwa kuna wanawake waliokuwa walienda wakamwambia kina Petro akasema Bwana amefufuka. Kweli tumeamini. Wale watu wangeweza kukataa, anasema hawa walikuwa wanamkubali Yesu tangia mwanzo. Lakini akina Petro walikuwa na wasiwasi kidogo. Sasa tunaona kwamba anawatokea watu. Lakini pia tunajifunza kitu kingine kwenye huu mstari wa 7, kuna neno muhimu sana pale anasema hivi. Anasema tena mwishoni wa mstari wa 7, tena na mitume wote. Huku nyuma amewatokea wale thenashara. Thenashara wako ngapi? 12 kutoa moja. Anatokea makundi, anasema tena na mitume wote. Kwa lugha nyingine wale thenashara 12 kutoa moja ni mitume ndiyo, ni thenashara, lakini kwa kuna mitume wengine ukumbuke kwenye Luka mlango wa 10 alituma watu wengine 70. Wakaenda akawapa cheo cha mitume. Watu wanaamini ndipo alitokea kina Barnaba wale. Kwa sababu wanakuja kuitwa mitume kwenye matendo ya mitume. Na watu wanaoitwa mitume tutakuja kuona kwenye mistari inayofuata ni watu walioagizwa na Yesu kama Yesu. Yani Biblia haijawahi kuruhusu hata siku moja mtu aitwe mtume mwenyewe. Mtu kutuma ni asimame mtu aseme nenda. Kwa hiyo Biblia inasema, na Paulo anakuja kuonyesha kwamba yeye alikuwa mtume wa ajabu kidogo, na anaeleza kwenye mistari inayofuata kwa sababu hakuwepo pale katikati kwenye lile zoezi zima la Yesu. Hakumuona Yesu katika maisha yake ya kawaida ya duniani. Alikuja kukutana naye katika habari za miujiza ya ajabu. Anasema na nilikuwa wa mwisho, hakuna mwingine aliyekuja kufanya hicho kitu baadaye. Na Biblia kama imefungwa kuandikwa. Tuendelee, anasema kwa hiyo kuna mitume wengine zaidi ya 12. Tunaendelea, anasema mstari wa 8. Anasema na mwisho wa watu wote alinitokea mimi. Yesu mtu anakuambia nilienda njoni kanisani tuende tukamuone Yesu. Paulo anasema mimi ndo nilikuwa mtu wa mwisho unless Biblia inadanganya. Mwisho wa wote, mtu wa mwisho kumuona Yesu alikuwa Paulo. Na ideally mtume wa mwisho alikuwa Paulo. Na anasema kama mtu niliyezaliwa si wakati wake. Na of course Paulo hakutana na Yesu wakati akiwa bado anaishi Galilaya. Alikutana na Yesu akiwa ameshafufuka. Na ilikuwa ni miaka kadhaa baadaye. Lakini anasema hilo lilikuwa ni tukio la mwisho kufunga ukurasa wa neno la Mungu. Kwa sababu anasema ni mwisho. Hajasema kama kuna watu wengine ambao wanaruhusiwa wanaendelea kukutana na Yesu. Anasema hapana. Mimi ndio nilikuwa wa mwisho. Tunaendelea, anasema tena na mitume, anasema anaendelea anasema katika mitume ni mstari wa 8 anasema na mwisho wa watu wote alitokea mimi kama mtu niliyezaliwa si wakati wake. Kwa hiyo tunaona mtu wa mwisho alikuwa Paulo. Maana mimi ni mdogo katika mitume. Mtu anamwambia mimi ni mtume mkuu Tanzania. Paulo anasema mimi ni mdogo. Kwa hiyo huyo mtu ni mkuu kuliko Paulo basi. Ni uongo. Mungu ametupa wachungaji, ametupa wainjilisti, amefanya hao wote watatumwa na kanisa na nini, lakini mitume aliwatuma yeye. Na kilikuwa ni cheo cha juu cha kinachozalishwa na Kristo mwenyewe. Na tunakuja kuona kwamba wale mitume 12 hata katika Yerusalemu mpya wanakaa kwenye viti vya kuhukumu, na ule mji wa Yerusalemu wanasema ulikuwa umejengwa juu yao. Ndio msingi wa mji wa Yerusalemu. Sasa na hawa wanaojiita mitume sio nao watajichomeka humo. Waongo watakuwa wanaungua moto sehemu nyingine. Waongo kabisa. Paulo anasema mimi ndio nilikuwa mwisho. Mstari wa 10 anasema lakini kwa neema, anasema okay, mstari wa 9 ulikuwa unaendelea, maana niliudhi kanisa la Mungu. Historia ya Paulo inajulikana. Na ujumbe ni kwamba hata tukimuudhi Mungu kiasi gani, tukimgeukia atatupokea. Kama asingempokea, yani kwa matendo ya Paulo alikuwepo, alishiriki katika mauaji ya Stefano, ilitakiwa akose kabisa neema ya kumpokea, ya kukutana na ya kumpokea, ya kufanya kazi na Yesu Kristo.
Lakini Kristo anasema na wewe nakuhitaji. Tena akampa jukumu kubwa sana. Tunakuja kuona. Lakini Paulo anakiri kwamba jinsi alivyofanikiwa ilikuwa sio jambo la kawaida. Anasema sikustahili, nimeletwa tu, sikustahili kwa sababu niliudhi kanisa la Mungu, nililitesa. Biblia inasema niliudhi, lakini maana yake ni kulitesa. Mstari wa 10. Lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure. Anasema haya yote ni neema ya Mungu. Leo neema ya Mungu imetupata sisi wote. Hatuko hapa kulisikia neno la Mungu kwa sababu tumependa wenyewe. Hapana, ni neema ya Mungu. Je, Paulo anaposema ni neema ya Mungu, alikuwa anaishi maisha ya furaha sana? Hapana, lakini anaishukuru kwamba hii ni neema ya Mungu. Lakini alikuwa anafanya kazi ya Mungu. Kwa habari ya mwilini, yamkini alikuwa haishi furaha sana, lakini kwa habari ya kazi ya Mungu na wokovu na matumaini ya maisha baada ya hapa, alikuwa amepata neema kubwa sana. Anasema ni kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo. Naomba tulijue kwamba tuko hivi hivi tulivyo kwa sababu ya neema ya Mungu. Tuko hivi tulivyo kwa sababu ya neema ya Mungu. Of course kuna mambo mengine tunajitafutia wenyewe. Kuna wakati mwingine tunapokuwa katika Mungu ni neema ya Mungu imetufanya hivi. Lakini wakati mwingine tunaingia katika mazingira ya tabu na shida kwa sababu ya sisi wenyewe kuikataa neema ya Mungu. Neema ya Mungu inapenda itufikishe sehemu iliyo njema. Mwanadamu anasema hapana, mimi sitaki, nataka sehemu nyingine. Tunaendelea. Anasema mstari wa 10, anasema neema ya Mungu haikuwa bure. Kweli haikuwa bure. Ilichokifanya kila mtu anaweza kukiri kwamba Paulo neema ya Mungu ilifanya kazi, haikuwa bure. Anaendelea. Bali na alizidi sana kufanya kazi kuliko anasema kupita wao wote. Anasema pamoja kwamba nilitesa kanisa. Pamoja kwamba nilikuwa sistahili na nilikuwa mdogo kuliko wote na hakuna mdogo kuliko mimi, ni mdogo kuliko wote. Hawa leo wanaonekana ni wakubwa kuliko hata Petro. Lakini nilifanya kazi kuwazidi. Unajua ukitaka ukomboe wakati, ukomboe muda uliopoteza, nikomboe muda uliopoteza katika ulimwengu, katika dunia ya uchafu kama Paulo. Fanya kazi kuzidi watu wengine. Peleka injili mara nyingi sana. Soma neno la Mungu kuliko unavyoangalia ma TV. Soma neno la Mungu kuliko unaangalia mpira. Fanya kazi ya Mungu, fanya kazi ya mhubiri. Fanya kazi ya neno la Mungu. Fanya kazi ya wokovu. Fanya kama Paulo. Hiki ndicho kipimo cha Paulo kufanikiwa. Kweli Paulo alifanikiwa. Tuliona katika kitabu cha Warumi mwishoni anasema nimepeleka injili karibu kila sehemu mpaka Iliriko mpaka wapi. Sina sehemu nyingine imebaki, nimebakiza kuelekea Rumi tu. Na katika maeneo ya Tarshishi ambayo ni Hispania ya leo. Alikuwa amemaliza karibu ulimwengu wa wakati ule. Ulikuwa mdogo kidogo. Ulikuwa mdogo kwa maana kwamba maeneo ambayo yalikuwa yanakaliwa na watu. Lakini anasema ni kwa ajili ya bidii ya kufanya kazi. Naomba kwa kweli tujifunze. Vijana mnaonisikia, kina baba, kina mama, watoto, tufanye kazi ya Mungu kama Paulo. Peleke injili, tusome neno la Mungu. Tuweze kusoma haya maandiko ya Paulo tusikie yanatuhusu sisi. Sio unayasoma unaona ni kama hadithi ya mtu aliyefanya kitu. Hapana, uyaweze kuyapply yafanane na maisha yako na ya kwangu ili kusudi tuweze kupata neema kama ya Paulo. Nani ambaye anapenda Mungu ambariki? Nadhani kila mtu anapenda, si ndio? Basi nakuombea Mungu akubariki, lakini fanya kazi ya Mungu kama Paulo. Mungu habariki watu ili kusudi waende wakafanye madhambi na uchafu. Ukisikia watu wamebarikiwa na hivyo vitu, shetani naye ana baraka zake za duniani. Lakini tukitaka baraka za Mungu, tufanye kama Paulo anasema, tufanye kazi kupita wote. Mungu hapendi mtu mvivu hata siku moja. Mungu hapendi mtu ambaye hawezi akasoma sura moja ya Biblia kila siku. Huwezi kumfurahisha. Ni mtu anaweza akala ugali kilo moja lakini kusoma mistari mitatu hawezi. Huwa naangalia kwenye mitandao unakuta mtu amekaa sijui anakuwa wanazidisha chumvi kwenye story na zile picha, unakuta mtu amekaa amewekewa bakuli la chakula kingi na unajua hivi atamaliza, lakini yamkini anamaliza. Watu hawana shida. Ila mpe kaneno ka Mungu ka mstari kafupi tu. Kanakuwa mzigo. Na ndiyo maisha ya Mkristo leo. Na ndiyo sababu tutaliona kwenye sura ya pili ya somo la pili. Ndio sababu mpinga Kristo anakuja.
Leo tutaongelea kidogo mambo ya mpinga Kristo. Kidogo lakini sio sana. Atakuja kuamsha waliolala. Atakuja kuamsha waliolala. Na watu wamelala kweli kweli. Atakuja kuamsha watu ambao wanaishi katika mafuraha yao na vicheko, wanakaa duniani. Tutakuja kuona kwenye mstari wa leo, mistari ya mbele, mstari wa 34 nadhani, kwamba mtu anaona maisha ya dunia hii ndiyo mwanzo wake na ndio mwisho wake. Yaani ndipo anapoishi, hajui kwamba kuna maisha baada ya hapo. Hajui kwamba kuna maisha baada ya hapo. Ukihisi kwamba maisha yanaishia hapa, toka hapa siku moja tuambatane, nitakupeleka twende pale mochwari uone miili ya binadamu imepoteza thamani. Imeliwa na fungus. Binadamu. Wakati imeliwa na fungus, unamkuta hapa amepiga wei, amepiga kiduku, lakini kiduku kimeshaoza. Mimi naonaga viduku vimeoza pale. Wakati yeye kile kiduku anaweza kaenda kakitengeneza kwa masaa mawili matatu na nywele akatengeneza, lakini ukimwambia huo muda uutumie basi nenda kwa Yesu Kristo, fanya kazi ya Mungu, sikiza neno la Mungu. Anaona kile kiduku lakini anakufa nacho, kinakuwa kinaozea mochwa. Kinaozea makaburini. Unaweza kusema sasa mbona unaongea vitu vya kutisha? Viko kwenye habari ya kufufuka. Huwezi kuongelea ufufuko bila kuongelea kufa. Somo la leo ni kufufuka. Kwa hiyo tunapoongelea habari ya ufufuko lazima tujue mtu alifikaje kufufuliwa. Alifika pale kwa kufa kwanza. Katika mwili Biblia inasema anayemwamini Yesu Kristo aliyelala katika Kristo, aliyelala mauti. Kwa hiyo tunaona kwamba Paulo anasema alifanya kazi kupita yote. Na anasema mtu anasema Paulo huyu anajisifu sana. Hapana. Paulo anasema hebu niacheni nijisifu ngaa kidogo. Lakini hata hapa hakubali. Anaendelea anasema hivi, wala si mimi bali ni neema ya Mungu pamoja nami. Tuombe neema ya Mungu. Unajua Mungu anafanya kazi na walio tayari. Biblia inasema ukisoma katika kitabu cha Luka mlango wa 9 mwishoni pale mstari wa 57 mpaka 59 pale. Anasema actually mstari wa mwisho kabisa ni 59. Anasema mtu akishika jembe akageuka nyuma hanifai katika ufalme wa mbinguni. Mungu hawezi kukufanya ufanye kazi ya bidii kama ya Paulo kama hauko tayari. Kwa hiyo kuna sehemu ya Mungu, neema ya Mungu, lakini kuna sehemu yetu sisi kuwa tayari. Anasema ni mtume nani? Anasema niko hapa Bwana, nitume mimi. Isaya anasema. Isaya anasema ni mtume nani? Isaya anasema nitume mimi Bwana. Niko tayari. Hicho alikuwa anaongea maneno ambayo alikuwa ni kama anasema maneno aliyosema Yesu. Yesu anasema niko pamoja, niko tayari. Malaika walikuwa wako tayari kuja duniani. Tutakuja kuangalia kwenye kitabu cha Ufunuo mlango wa 5, nenda katafute ipo andiko kwenye mlango wa 5. Kitabu kile cha kinajaribu kufunguliwa. Naona ni kitabu cha kutoa orodha ya watu waliookolewa. Kinakosa mtu mpaka katoka mwana kondoo Yesu Kristo. Anasema niko tayari, nitume mimi. Mungu anakutaka wewe na mimi na yeyote yule wewe unayetusikiza kutokea mbali, uache kukaa kwenye kochi lako. Uwe tayari kuipokea neema ya Mungu, kufanya kazi ya Mungu. Dunia inaangamia. Watu wa giza linaifunika dunia. Lakini Yesu Kristo anasema neema yangu inakutosha. Uwe tayari kuipokea neema yangu ili uweze kufanya kazi kama Paulo. Anamaliza sehemu ya kwanza ya sura hii mstari wa 11. Kwa hiyo picha inaonyesha kwamba tutaigawa sura hii katika vipengele viwili. Tutasoma habari ya ufufuo na tutaumalizia hapa mbele kidogo, alafu tutamalizia wiki ijayo habari ya ile miili ya ufufuko itakavyokuwa. Ni somo muhimu sana kujua kwamba tutakapofufuliwa tutakuwa tunafanana fananaje. Je, tutarudi hivi hivi tunafanana hivi hivi tu? Kama uko mfupi utaendelea kuwa mfupi? Biblia inaeleza. Okay? Kwa hiyo tunaendelea, anasema sio Paulo peke yake, anasema wala si mimi bali neema ya Mungu pamoja na. Basi kama ni mimi, kama ni wale, ndivyo tuhubirivyo na ndivyo mlivyoamini. Anasema lazima watu waamini walichohubiriwa. Mstari wa 12 anaendelea anasema basi ikiwa Kristo anahubiriwa ya kwamba amefufuka katika wafu, mbona baadhi yenu husema kwamba hakuna kiama ya wafu?
Hebu niulize kidogo neno huu mstari maana yake nini? Kwa baadhi ya watu wanasema hakuna kiama ya wafu. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba hakuna mwisho wa dunia ambao miili hii ya nyama itakoma kuishi halafu itaanza ile miili iliyofufuliwa ya uzima wa milele. Kuna watu wanaamini kwamba wanakuambia kila mtu akifika zamu yake anakufa ameoza. Hapana. Zile dhambi ulizotenda na mimi nilizotenda Mungu lazima azihukumu. Na kama ulimpokea Yesu Kristo anasema amezisamehe. Hujampokea Yesu Kristo, neno la Mungu anasema ghadhabu ya Mungu inamkalia huyo mtu. Anasema basi kuna watu wanasema hakuna. Leo hii ndani ya Ukristo na maimani mengine mengi mengi mengi. Ndani ya Ukristo kwanza. Na maimani naweza nikasema watu wanaoamini ufufuo wa wafu asilimia yake sidhani kama sijafanya utafiti lakini sidhani kama wanazidi robo ya wanadamu. Asilimia karibu 75 wanaamini kwamba ukifa umeondoka. Na haibadilishi maana kwamba itakuwa kama unavyoamini, hapana. Unaweza kuamini, kwa mfano naweza kutoka hapa nikaamini kwamba mimi ndo rais wa nchi. Haita ni maana nitakuwa sio rais hata nikiamini hivi. Rais atabaki ni yule yule. Sawa. Kwa hiyo watu kuamini kwamba labda sijui nikifa nimeondoka ni kujidanganya, na siku ya machozi na kilio na kusaga meno inakuja. Kuna haja ya kusema ikajulikana. Siku inakuja. Mtu unajiamini kwamba hakuna tatizo lakini tatizo linakuja. Lipo. Siku ya mauti inakuja na ni mauti ya mwilini na ya rohoni inakuja. Bwana anasema kama Kristo alifufuka basi inakuwaje baadhi yenu kulikuwa kuna kundi la watu wanaitwa Masadukayo. Tulishawasoma habari zao. Tabia yao moja ilikuwa haina tofauti sana na Wafarisayo. Ile wao walikuwa waamini roho za maisha ya rohoni, walikuwa wanaamini mwili tu na kufa, walikuwa haamini katika ufufuo. Na ndio waliowahi kumuuliza Yesu katika Mathayo mwishoni pale, wakawa wanamtega wanasema kulikuwa kuna mtu alikuwa na mwanamke alikuwa ameolewa na ndugu saba tofauti tofauti. Sasa siku ya ufufuo atakuwa mke wa yule wa kwanza au atakuwa mke wa wote au itakuwaje? Watu walishakuwa mke wao. Sasa ni kama alikuwa anataka muonyeshe kwamba mambo yako ya ufufuo hayana akili, inakuwaje sasa? Toa mfano. Naweza akasema ninyi mnapotea. Hamsomi maandiko. Mnatumia akili zenu tu. Leo hii ukikutana na mtu anakuambia vitu, ukivisikiliza vyote vimetoka kwenye akili zao kama Masadukayo. Yesu anasema mnapotea Masadukayo ndugu zangu kwa sababu hamsomi maandiko. Kwa sababu Mungu si Mungu wa wafu, ni Mungu wa walio hai. Nyie mnaongelea miili inayokufa ya kuoa na kuolewa. Anasema katika ulimwengu huo hakuna kuoa wala kuolewa, sio hii miili ya kufa hii. Ni miili ya utukufu. Kwa kuona habari za ile miili wiki ijayo. Kwa hiyo tulisema ili somo tunalikata. Kwa hiyo anasema baadhi yenu anasema kwamba hakuna ufufuko. Ni uongo. Leo hii watu wanaamini. Lakini waache waamini hivyo. Wewe unayesikiliza, sisi tulioamini tuendelee kuamini katika ufufuo wa Yesu Kristo na ushuhuda wake uko hapa. Mstari wa 15 anasema lakini kama hakuna ufufuko wa wafu, Kristo naye hakufufuka, na tena kama Kristo hakufufuka basi kuhubiri kwetu ni bure na imani yetu ni bure. Kiufupi kabisa, kama hakuna ufufuo wa wafu na hakuna kiti cha hukumu cha baadaye cha Mungu Baba, basi imani haina maana. Kama tunaishi na kuondoka tu hivi hivi, basi hakuna haja hata ya kumwamini Mungu. Ndicho Paulo anachosema. Kwa hiyo imani yetu imejengwa katika kwamba tunafufuliwa. Na tunafufuliwa kwa sababu Yesu Kristo alikufa na akafufuka. Ndicho anachounganisha. Mstari wa 15 anasema naam. Na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu, kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo ambaye hakumfufua ikiwa wafu hawafufuliwi. Anatoa picha ya kama anatoa kama mfano kwamba ikiwa wafu hawafufuliwi na sisi tumehubiri kwamba Kristo alifufuka na hao watu, yani kama anaonyesha ujinga hao watu. Basi tutakuwa tumeshirikiana na Mungu kusema uongo, basi na sisi tumekuwa waongo. Kama wafu hawafufuliwi basi itakuwa tumesema uongo. Mstari wa 17 anasema na kama Kristo hakufufuka imani yenu ni bure, mungalimo katika dhambi zenu, na hapo wao waliolala katika Kristo wamepotea.
Kama katika maisha haya tu tumemtumainia Kristo, sisi tu maskini kuliko watu wote. Anaunganisha anasema kwamba kama hakuna ufufuo wa wafu, waliolala katika Kristo wamepotea kwa sababu hakuna kufufuka tena. Kwa hiyo ni kupoteza muda kumhubiri Kristo. Na anasema pia mstari muhimu sana, mstari wa 19 anasema kama katika maisha haya tu tunamtumaini Kristo. Leo hii ngoja niwaambie. Makanisa mengi yanaishia katika hatua hii. Wanaamini Kristo kazi yao ni kumtumainia katika maisha haya tu. Mstari wa 19 usome tena, anasema kama katika maisha haya tu tumemtumaini Kristo, sisi tu maskini kuliko watu wote. Hawa anatumia neno maskini ya Kiswahili, sijui alikosa neno zuri au aliamua kuchakachua kama kawaida ya neno ya Biblia ya Kiswahili. King James anasema we are the most miserable. Yaani ni kama watu wenye hasara kuliko wote. Tumepata hasara. Kama kweli, kwa sababu kama tunamtumikia Kristo, tunaenda kwa Kristo, tunamhubiri Kristo kwa ajili ya maisha haya duniani peke yake, basi tuna hasara. Kwa sababu gani? Kama ni utajiri, watu wasiomhubiri Kristo wana utajiri kuliko watu waliomhubiri Kristo. Ndiyo sio? Ndiyo sio? Utamwambia Bakhresa njoo kwa Kristo upate utajiri? Kwa sababu tayari anao bila Kristo. Utamwambia nani katika haya matajiri yote wa dunia? Ndio Paulo anasema kama maisha yetu ya mwilini ndiyo ushuhuda wa kumtumaini kwetu Kristo, basi tuna hasara kuliko watu wote, kwa sababu bila kumtumaini Kristo utapata hivyo vitu vya mwilini vile vile vingi tu. Leo hii makanisa mengi anakuambia njoo Kristo ubarikiwe. Njoo kwa Kristo upate baraka. Njoo kwa Kristo upate mke, upate mchumba. Kuna Waislamu hawana Kristo, wanawake sita sita. Sasa kwa nini niende kwa Kristo kutafuta mke mmoja wakati nikienda kwa mtume nitapata wake sita? Sijui wanne. Na sijui na wanaona wanawake nao wanasema sijui atapata waume wangapi sijui. Sijaelewa. Lakini hiyo kusema njoo kanisani sijui upate mchumba sijui nini ni mahubiri ya uongo. Anasema tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni. Hayo mambo mengine yatakuja kama ziada. Siwezi nikaita watu waje kupata ziada. Nitawaita waje kupata kitu cha msingi kwanza ambacho ni wokovu wa milele. Ni nguvu ya Mungu, ni utakatifu, ni matumaini ya milele. Tunaendelea kusudi kufikia mwisho wa sehemu ya kwanza. Mstari wa 20 anasema hivi. Kwa hiyo ule mstari wa 19 naomba kwa kweli tuuchukue kama mstari muhimu sana kwamba hatuji kwa Kristo kwa sababu ya maisha haya. Makanisa ya leo, malokole ya leo, manini, mahubiri yao, njoo kwa Kristo kwa ajili ya maisha haya. Njoo atakupa nyumba, njoo atakupa elimu, njoo atakupa sijui vitu gani. Njoo atakupa hiki na hiki. Anasema kama hiyo ndiyo matumaini yetu kwa Kristo, basi hao Wakristo wana hasara kuliko watu wote. Na ni kweli. Leo hiyo Wakristo wengi wana hasara kuliko watu wote. Wanaumwa kuliko watu wote, wana ukimwi kuliko watu wote. Kwa sababu wanamtumaini Kristo katika maisha haya tu. Na ni matumaini ya mdomoni. Anasema watu hawa wananiabudu mdomoni tu, moyoni simo. Wanamtumaini katika midomo yao. Mstari wa 20 anasema, lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala mauti. Kristo ndio mfufuliwa wa kwanza asiharibika. Anaendelea. Maana kwa kuwa mauti ililetwa na mtu, kadhalika na kiama ambao ndio ufufuo wa wafu ililetwa na mtu. Anasema mauti ya mwanadamu ililetwa na Adamu. Lazima apatikane mtu mwingine wa kuleta uzima ambao ndio Kristo. Waulize wanadamu wasiomwamini Yesu Kristo, nani anayeleta uhai sasa? Kwa sababu uhai wote tunajua mauti yalikuja na tunayaona picha yake ni mauti ya mwili. Je, ni nani atakaye kuletea uzima wa milele? Alipita wapi? Alifufukia wapi? Hawana majibu. Mstari wa 22 anasema hivi. Kwa kuwa katika Adamu wote wanakufa, kadhalika katika Kristo wote wanahuishwa. Wote waliompokea Yesu Kristo. Mstari wa 25, lakini kila moja mahali pake. Ili ni fundisho muhimu sana na yamkini ndio la kufungia. Naomba kila mtu alielewe kidogo, ni fundisho muhimu, nilieleweshe vizuri. Mstari wa 22 anasema lakini kila mtu mahali pake, limbuko ni Kristo. Kwa hiyo anaonyesha utaratibu wa ufufukaji utakavyokuwa. Anasema wa kwanza kabisa malimbuko, mazao ya kwanza Biblia ya King James anasema first fruit ni Kristo, ndiye alifufuka katika ufufuko usio kufa tena. Wa kwanza ndio huyo, ndio anaanza kuweka mpangilio sasa. Kila mtu katika mahali pake. Njoo leo nilikuwa naangalia alihubiri moja la Zimbabwe huko siri ilikuwa inaitwa Rukau. Ile lilidanganya kwamba limefufua mtu, baadaye likakiri kwamba lilikuwa linadanganya. Eti linakanyaga kwenye jeneza linasema we mauti ku wapi kushinda kwako? Maneno ya humu ndo alikuwa anayanukuu. Uongo mbaya. Huyo mtu hata ungemfufua mara 50 anakufa tena. Kushinda kwa mauti wakati wake sio huu. Hiyo ni kwa Kristo peke yake ndiye aliyeshinda mauti mpaka sasa. Muda wa mahali, kila mtu na mahali pake. Mahali pako pakifika na pa kwangu ndipo na sisi tutaambia mauti, je, kuko wapi? Kwa sababu anasema adui wa mwisho mauti, na mauti ya mwilini ni mfano tu, lakini mauti halisi ni mauti ya rohoni. Anasema mstari wa 22, lakini kila mmoja mahali pake, limbuko ni Kristo, anaanza Kristo, baadaye walio wake Kristo. Hatua inayofuata ni watu waliomwamini Yesu Kristo ndio wanafuata kama Kristo alikopitia na wenyewe wanapita pale. Anaendelea. Walio atakapokuja, kwa hiyo atakapokuja kwenye rapture, Kiswahili chake ndio tunaita unyakuo. Kwenye unyakuo atakapokuja ndipo atakapowafufua na waliomo chini ya udongo na baharini wote wataunganishwa na roho zao kwenda kumlaki Yesu Kristo hewani. Anasema sasa hapo ndipo watakuwa wanaishi milele sasa. Ndipo utaanza kuuliza kwamba we mauti kushinda kwako kuko wapi? Kwa sababu waliokuwa wamelala mauti wamefufuliwa. Anakuja mstari wa 24 anasema hapo ndipo mwisho hapo ndipo mwisho atakapompa Mungu Baba ufalme wake, atakapobatilisha utawala wote na mamlaka yote na nguvu. Unajua leo hii dunia hii ina mamlaka nyingi sana. Shetani anaitwa mfalme wa ulimwengu. Biblia inasema sehemu nyingi sana. Wakorintho wa pili 4 ni mfano mmoja wapo. Lakini anasema atakapokuja Kristo sasa katika hatua ya unyakuo na mamlaka na utawala wa miaka 1000, ndipo baada ya hapo nimeona sina muda wa kwenda kwenye ufunuo, nishapagusa lakini nitapagusa tena. Kwa hiyo ningeweza kwenda kwenye ufunuo. Nilikuwa nimepanga niongee ufunuo. Ufunuo mlango wa 20. Lakini sitaenda huko kwa sababu ya muda. Na nadhani hii hoja haihitaji kuitetea sana kwa sababu neno la Mungu linaeleweka hapo. Kwa hiyo anasema baada ya hapo sasa akishamaliza kumiliki ile miaka 1000 akaonyesha utawala wake ulivyoje, ndipo atauchukua sasa mamlaka yote, ataenda atamkabidhi baba yake. Atakuwa anafanya kazi kwa niaba ya baba. Na anaendelea mstari ule na hiyo mistari inaisha hapo yote tuunganisha, anasema mstari wa 20, anasema 25, maana sharti amiliki yeye hata awaweke maadui wake wote chini ya miguu yake. Adui wa mwisho atakayebatishwa ni mauti. Kwa hiyo lazima kwanza abatishe mauti, ndipo mambo yote yameshakaa sawa, anachukua ufalme anamrudisha baba yake. Hiyo inapatikana katika Ufunuo mlango wa 20 mstari wa 11 na kuendelea, ndo ule ufufuo wa pili wa waliokufa kwa ajili ya hukumu, na wakishahukumiwa wakatupa katika ziwa la moto, na mauti iliyokuwa inawala na nini naye inaunganishwa mle inatupa. Kwa hiyo tayari inakuja kuumbwa nchi mpya na mbingu mpya, Mungu anatawala upya. Ule mfano wa kwanza alikuwa ameupanga kwenye Edeni ndio unakuja kuzaliwa upya tena baada ya kuondoa vile vivyo. Anasema ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Ndicho anachoongelea wakati huu. Anasema adui ya mwisho ni mauti. Sura 27, kwa kuwa alivitiisha vitu vyote chini ya miguu yake, lakini atakaposema vyote, anaposema vyote vimetiishwa, ni dhahiri ya kuwa yeye aliyemtiisha vitu vyote hayumo. Anamaanisha kwamba atatiisha vile vitu vyote, mamlaka zote, isipokuwa mamlaka ya baba yake ndio atakuwa yamebaki juu yake. Yani Kristo hatakuwa kama ndo wa juu kabisa. Anasema baba yake katika serikali ya mbinguni atakwenda sasa naye ajikabidhi chini ya baba, baba amiliki. Atakuwa mwana mzuri. Kama wewe ni kijana unataka kumpa furaha baba yako, fanya kazi kama hiyo. Hakikisha kwamba baba yako anamiliki kwa sababu wewe umesimama katika nafasi ya kummilikisha. Sura 28 anasema basi vitu vyote vikiisha kutiishwa chini yake, ndipo mwana mwenyewe naye atatiishwa chini ya yeye aliyemtiisha vitu vyote, ili kwamba Mungu awe yote katika yote. Sasa hapo mamlaka ya Mungu yatakuwa yamekamilika, hayapingwi. Leo hii kuna mamlaka mashetani, kuna mamlaka wanadamu wanampinga Mungu. Kila kitu chote kitakuwa kinaenda sambamba na Mungu, na hiyo ni dunia mpya na mbingu mpya. Mstari wa 29 katika kufunga, ili kusudi tutakapokutana wiki ijayo tutaanzia mstari wa 35, tutaanza kuangalia ile miili ya utukufu itakavyokuwa. Mstari wa 29 anasema, au je wenye kubatizwa kwa ajili ya wafu watafanyaje kama wafu hawafufuliwi kamwe? Kwa nini kubatizwa kwa ajili yao? Na sisi kwa nini tumo hatarini kila saa? Naam ndugu, kwa huku kujisifu kwangu niliko nako juu yenu katika Kristo Yesu Bwana wetu, na kufa kila siku. Ni mstari maarufu sana. Mlango wa 15 Wakorintho wa kwanza mstari wa 31. Paulo anasema ili kusudi uweze kwenda vizuri na Mungu, lazima wewe na mimi tufe kila siku. Tusiruhusu hii miili itawale. Ukiamka asubuhi uanze upya, uamke uwe kama umefufuka upya. Usianze na madhambi ya jana. Kama jana umelala, umeangalia uchafu kwenye simu, kwenye TV, umefanya nini? Una kila siku unakufa upya. Unazaliwa upya, unazaliwa upya. Ukifa upya unazaliwa upya. Kwa maana nyingine ni kwamba miili yetu lazima tuifishe. Miili inataka vitu vingi. Inataka hata vitu ambavyo huna. Mwili unaweza kukutuma ukaibe. Mwili unaweza unakutuma utamani, mwili unaweza kukutuma ufanye chochote. Anasema lazima uwe mwili ufe kila siku ili kusudi tamaa ife nayo. Ndio maana yake haya maandiko. Anaendelea mstari wa 32. Ikiwa kwa jinsi ya kibinadamu na alipigana na hayawani wakali kule Efeso, nina faida gani? Anasema wasipofufuliwa wafu, na tule na tunywe, maana kesho tunakufa. Hapa namnukuu Isaya. Isaya alikuwa anasema hizo habari, Isaya mlango wa 22 alisema maisha wa Israeli waliokuwa wanaishi maisha ya kula na kunywa wakijua kwamba kesho wanakufa. Yaani kwa leo hii ukichukua wanadamu walio wengi, yeye mpe pombe yake, mpe nyama zake yale, mpe tamaa zake, uzinzi na uasherati wake afanye, mpe kiburi chake, ameridhika. Hajali kwamba kesho atakufa. Anasema hapana. Kama kuna kufa kesho sijali, nipe tu hivi vya leo. Hana tofauti na Esau. Sasa Paulo anasema kama hakuna kufufuka, basi ni bora tuwe kama hawa wanaokula na kunywa na kufa, kwa sababu baada ya kufa hakuna kitu kingine. Lakini Paulo anasema hapana, hiyo ni kuona vibaya. Kuna kufufuka kwa aina mbili. Kuna wanaofufuka kwa ajili ya uzima wa milele, kuna wanaofufuka katika adhabu ya milele. Huwezi ukachagua ufufukie wapi. Huwezi ukasema kwamba mimi nataka nifufukie kwenye uzima wa milele wakati ulikataa wokovu. Na watu wanaokataa wokovu sana. Anaendelea. Anaunganisha na kahoja, sijui amekatoa wapi, lakini kwa vile kama ni yamkini kanahusika moja kwa moja, anasema mstari wa 30, msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Nilitaka kusoma kwenye King James, kuna namna fulani ameusema tofauti kwenye King James, lakini tuende hivyo. Kwa ufupi anatuambia kwamba tuangalie kauli zetu. Unajua vitu vingi vinatokana na mazungumzo. Yaani hapana, kwenye King James anasema a bad company. Ya ujue watu wengi, tuseme ukweli, watu wengi huchafuliwa sio kwa mambo yao wenyewe. Ukimuuliza mtu anayevuta madawa kulevya, anayevuta sigara, anayekunywa pombe, utakuta ni watu wengine waliomfundisha vile vitu. Ndio sio? Kwa hiyo dhambi nyingi tunazozitenda zinakuwa zimetokea kwa watu wengine, tunazipokea. Kwa mfano, kijana anaenda anaangalia picha ya ngono ya uchafu. Ukiangalia kimsingi sio tatizo lake, tatizo ni yule mtengenezaji. Kama asingetengeneza huyu asingepata cha kuangalia. Kama ungekuwa unaadhibu ungeanza na huyu aliyetengeneza kitu kichafu zaidi. Lakini akasema kwa sababu hao watu nao wana kesi yao sehemu nyingine. Usidanganyike, usijihusishe na kampani mbaya ya picha mbaya, marafiki wabaya na nini wabaya.
Ndiko utakapopata vitu vingi vibaya. Vitu vingi vibaya havijileti, vinapitia kwa marafiki, vinapitia kwa watu wanaotuzunguka. Lazima tuangalie ni watu gani wanaotuzunguka. Tusibague watu kwamba sijui huyu ni mzuri, lakini tuwabague kwa jinsi ya kutuchafua na kututakasa. Mstari wa mwisho kwa leo 34 anasema, tumieni akili kama ipasavyo wala msitende dhambi, kwa maana wengine hawamjui Mungu. Ninanena hayo niwafedheheshe. Na mimi naomba niseme na watu, mtu aliyemkataa Yesu Kristo ninanena ili kusudi nikufedheheshe, kwa sababu hii fedheha hutaka uikimbie. Mpokee Yesu Kristo. Nisikie neno lake. Niite, tunapatikana kirahisi sana, tutafute kwa mawasiliano ya video hii. Tutakupa injili ya Yesu Kristo uweze kuokoka. Kama hutaki utabaki na aibu yako ya milele. Na Biblia inasema ninafanya hivyo ikusudi niwafedheheshe na watu watabaki katika hiyo fedheha. Lakini unaweza kuchagua kuikataa fedheha ukampokea Yesu Kristo. Mungu akubariki sana. Kristo, tunakushukuru kwa wema na fadhili zako. Asante katika kutuhubiri neno lako siku ya leo katika mlango wa 15 wa Korinto wa kwanza. Asante Mungu kwa kutukumbusha habari ya ufufuo wetu na matumaini tulio nayo, kwamba hatukutumikii kwa ajili tuishi tule na kunywa na kufa leo, bali kwa sababu ulifufuka kama zao la kwanza, Mungu wa mbinguni, na sisi tuweze kufufuka kama wewe uliofufuka kama malimbuko. Baba, tunakushukuru, tunaomba ukaendelee kuhudumu katikati yetu, tujulishe makusudi yako katika somo linalofuata pia. Asante kwa neno lako mfalme wa ajabu. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tunapokea. Amen.